Yeah, so leo we were so excited mno, maana yule ambaye nataka kwenda kumtambulisha kwenu, kabla hata sijasema jitambulishe kwa majina na uwezo wake ulivyo, amethibitisha tendo. So actually tuko na brother Munib Marunda, ni miongoni mwa wanafunzi wetu wa Mastermind na amekuwa akifanya vizuri sana na I think mpaka sasa hivi ndiye mwanafunzi pekee anayeuza the most expensive product kuliko wanafunzi wengine wote, bidhaa za bei ya juu kuliko wengine wote. Na I think I shared na nyinyi kwenye message ya jana kwa client mmoja ambao wanatengeneza milioni 1, yeye for one client anatengeneza more than 1 million and above. So tutaenda kumsikia akituambia anafanyaje biashara yake. Je, na yeye pia aliwahi kuwa na mashaka kama ya kwetu kuanza kuuza bidhaa za bei ya chini na vitu kama hivyo. So I believe leo tutajifunza a lot from Brother Munib. So tumkaribishe Brother Munib. So Brother Munib, karibu sana. Ningependa kufahamu, I mean, tungependa kukufahamu. Tuko wanafunzi wa Online Profit University Plus, tungependa tukufahamu majina yako, unafanya biashara gani na umekuwa kwenye hiyo biashara kwa muda gani pia, na biashara yako inaendaje kwa miezi hii miwili, tuanzie mwezi jana na mpaka sasa hivi tunakaribia mwisho wa mwezi katika mwezi huu wa tatu. Welcome brother.
Naam, mimi kwa majina naitwa Munibullah Marunda au Munibullah Ramadhani Marunda. Ya ni mwanafunzi wa Online Profits. Nafikiri sasa tutakuwa na mwaka wa pili au unaenda wa tatu sasa niko kwenye program za Online Profit, na sasa ni mwanafunzi wa Mastermind, na mimi ninawasaidia au soko ninalodili nalo, ninawasaidia watoa huduma za kifedha kuondokana na changamoto za usalama katika biashara zao, sababu hawa ndugu zangu hawa wamekuwa windo la uhalifu kwa kiasi kikubwa, na jambo hili limekuwa sababu ya kuua mitaji yao, lakini sometimes kusababisha madhara ya kwao wenyewe ya kiafya na wakati mwingine vifo. Kwa hiyo mimi ninawasaidia wao kuondokana na changamoto hizo mbalimbali za kiusalama, kwa maana usalama wa fedha zao, lakini moja kwa moja pia pamoja na usalama wa fedha zao, usalama wa kwao wenyewe. Nafikiri hii itakuwa imeeleweka. Nikisema watoa huduma za kifedha, ninakusudia wale wanao M-Pesa, watoa huduma za M-Pesa, Tigo Pesa, I mean, mawakala wale wa CRDB, NMB, NBC na kadhalika. Tunafahamu siku hizi huduma za kifedha zimekuwa zikitolewa na mawakala, hata huduma za kibenki zinatolewa pia na mawakala, especially kwenye kesi za kuweka na kutoa. Kwa hiyo hawa mimi ndio walengwa wangu wakubwa, na nawasaidia kuondokana na changamoto za usalama wa fedha zao.
Okay, nice. Hongera sana.
Asante.
Nadhani leo watu watapata ladha tofauti kwa sababu kwa sehemu kubwa sana wamezoea kusikia anafanya nguvu za kiume, uzito, anafanya sijui ngozi na mambo kama hayo.
Sawa. Yeah.
Leo I think tunaenda kupata mtu ambaye anafanya kitu cha tofauti. So ningependa kupata short story.
Okay.
Kabla kwenda kwenye short story, kuna swali ambalo ningependa pia tu clarify. Biashara yako kwa sasa hivi so far imeweza kugrow na kuingizia kipato cha kiasi gani kwa mwezi? Last month iliweza kufikia kiasi gani? Lakini pia mwezi huu mpaka sasa hivi imeweza kuhit kwa kiasi gani?
Month ilikuwa zaidi ya milioni 6 kipato changu, na mwezi wa nyuma yake tena pia ilikuwa ni hivyo, almost milioni 6 na kidogo, na mwezi huu so far na milioni 9 kama na laki 5 hivi, kwa maana kwamba yeah.
Okay, nice. Hongera. Wow. Hongera. Kwa ni mtu wa milioni 10, tunaongelea 8 figure money, yani tarakimu nane zinasoma kwenye namba ya kifedha.
Of course, of course. Tunaichungulia chungulia inaanukia, yeah, kwa sababu tayari tukio limetokea muda
Sisi pia na kuamini kweli mikakati yetu.
sio mrefu. Eh?
Yeah. Kuna mtu tu atajichanganya atamalizia hiyo pesa, tunagonga milioni 12.
Kabisa, tunaenda vizuri. Kwa hivyo nashukuru, namshukuru Mungu sana kwa kweli kwa fadhili zake, mambo yanaenda vizuri, lakini naishukuru timu ya Online Profits kwa kuwa bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunapata matokeo na tunapiga hatua. Tutakuwa wachoyo wa fadhila kama hatutashukuru timu ya Online Profits, hasa kochi wangu Emmanuel na uongozi mzima kwa ujumla. Yeah.
Shukran sana, tunashukuru na tunafurahi kuona mafanikio yako na wanafunzi wote. So I believe leo wanafunzi Online Profit wanamsikia mtu ambaye anaingiza over 6 9 million by the way na almost anaelekea kwenye 10 million. So you have a lot to share with them ambao naamini kwa sehemu kubwa watanufaika nayo. Sasa mimi ningependa ushare little story kuhusiana na mwanzo wako unavyokutana na Online Profit, na ukatazama shuhuda nyingi ambazo unaziona za watu wa afya, because ndizo shuhuda nyingi ambazo tunazo, then wewe ukaamini vipi baadaye ulivyokuja kuingia ukaamini vipi kwamba biashara yangu mimi ama hii biashara ambayo sio ya sio ya afya inaingia mtandaoni and I test na nipa result? How do you uliwezaje kujenga hiyo imani? Lengo ni kwamba ningependa ili wengine pia waweze kujua kumbe hii imani inaweza ukakijenga na mambo yakawezekana.
Yes, ni kweli. Mimi eneo la kwanza ilinipa shida mwanzo kuona kama this is for me. Kwa nachukua muda sana, nilikuwa naangalia maelezo ya Dr. Said kwenye baadhi ya matangazo yake, lakini pia kwenye video zake mbalimbali ambazo ziko YouTube. Nilikuwa napata shida kuona kwamba hii kitu ni kwa ajili yangu, na ukizingatia pia shuhuda nyingi ambazo zilikuwa shared ni za wanafunzi ambao wanafanya masoko ya afya. Kwa hiyo ilikuwa ngumu, lakini unajua siku zote kuchukua hatua ndiko kunakotoa majibu ya kile unachotaka kufanya. Ukiendelea kujiuliza kila siku unakuwa hupati majibu. Na in fact nilihudhuria live nyingi ambazo zilikuwa ni zile webinar zake Dr. Said ambazo alikuwa anafanya. Kwa hiyo kadri nilivyokuwa naendelea kuhudhuria, kuna vitu nilikuwa naona kwamba vinanigusa moja kwa moja. Yani apart from issue ya aina ya biashara au kwamba soko gani unadili nayo, lakini generally ule mfumo wa biashara anaueleza, unaona kabisa unakugusa na unaona mahali gani ambapo mimi na fail, kwa sababu aina ya biashara unaofanya ni kitu kimoja tu, lakini how you do that business, hii ndio inayoamua unapiga hatua kiasi gani. Kwa hivyo kadri nilivyokuwa naendelea kusikiliza, nilianza kugundua hicho kitu kwamba of course watu wengi ni wa afya, lakini mfumo wa biashara wanaoueleza huu ndo mfumo ambao mimi natakiwa ni uadapt, then nione namna gani ambavyo unaweza ukanisaidia. Kwa hiyo ikabidi nianze kuona namna gani najiposition kuona kwamba naendana na mfumo ambao upo, ambao ni mfumo wa biashara ya kitaalamu, ambayo kadri unavyoendelea kusoma na kutafiti kile kinachoelezwa na Online Profits, utaelewa ya kwamba biashara ya kitaalamu inaweza kutengenezwa katika aina yoyote ya biashara. Yaani chagua soko lolote, una uwezo wa kujiposition kama mtaalamu na mambo yakaenda vizuri kabisa bila shida. Hata kama unauza nguo, una uwezo kabisa wa kujiposition kama mtaalamu na ukawauzia watu kama mtaalamu. Mtu anaweza akadhani kama ni kitu ambacho hakipo, lakini iko hivyo, yani una uwezo wa kujiposition. Kwa hiyo ni swala sio soko gani unadili nalo, swala ni namna gani unajiposition.
Okay, nice. Asante sana. So I hope watu mnapata picha kwamba issue sio una soko gani, issue ni mfumo utakaoenda kuutumia kwenye hiyo biashara. So ukiweza kulielewa hilo basi mambo yatakwenda vizuri. So I think tuende hatua inayofuata. So brother Mnibu, kuna wewe umeingia kwenye soko la ulinzi na umegundua kwamba mfumo ambao alikuwa anauelezea Dr. Saidi ni mfumo ambao una uwezo wa kufanyia kazi kwenye industry yoyote na ukakupa matokeo. Sasa ningependa kufahamu umepitia mafunzo ya Online Profit na ukaanza kuyafanyia kazi, hali ilikuwaje? Yaani kitu ambacho tungetamani kujifunza ni kwamba ulivyoanza mambo yalikuwa magumu au vitu vilikuwa vya tofauti kabisa? That's number one. Lakini pia vipi ukawezaje kuanza kuona matokeo yanavyo unavyo run, yani how was you, were you running it? Ulikuwa unaendesha vipi na baada ya hapo kwenye kuuza pia pakawaje? Kwa sababu watu wa kawaida pia bado wanajiuliza sasa inakuwaje biashara nyingine ambayo let's say ni tofauti na soko la afya. So labda tufahamu pia kuna mlolongo tofauti ama ni ule ule, na kama ni ule ule unaweza ukatuambia pia ulikuwa unaendaje kwako.
Yes, sehemu ya kwanza kabisa ni baada ya kujiunga. Of course umeuliza kujua njia ilikuwaje au safari ilikuwaje. Of course safari haikuwa rahisi. Hicho kitu tuwe wa kweli kwamba mtu asije akadhani kwamba this is get rich quick. Kwamba ukiingia tu just siku ya pili mzee, wateja wanakuja wananunua kwa sababu wewe ni mwanafunzi wa Dr. Saidi au mwanafunzi wa Emmanuel. Haiko hivyo. Yaani wakishakuja, ukishaingia kwenye mfumo, kwanza unatakiwa kufanyia kazi, na hapo ndipo sehemu ambapo mimi naweza kusema nilifeli. It took me about 1 year niko na randaranda tu, yani naingia kwenye program najisomea kule kwenye website, Lakini nafanya tu kama nasoma notes ambazo nije nizifanyie mtihani kwamba labda atakuja siku mtu ataniuliza. Unaona, badala ya kufanyia kazi kile kitu ambacho nimejifunza. Hiki ni kitu ambacho kinatuchelewesha watu wengi sana. Kwa hiyo labda naweza nikasema hata kama kuna watu wananisikiliza ni wanafunzi ni wapya, niwape hii siri. Yaani siku zote ukiona mtu amepata matokeo, jua kabisa kwamba anafanyia kazi. Anasoma, yaani unasoma leo asubuhi unakiapply. Unasoma asubuhi, jioni unakiapply. Yaani make sure unasoma kwa ajili ya kuviapply vile vitu badala ya kusoma tu kwa ajili ya kuona kama umesoma umeelewa basi. Unaona, kwa sababu inatakiwa haya masomo yabadilishe kitu kwenye lifestyle yako. Kwa hiyo mimi nilipoteza muda sana hapo, karibia mwaka mzima nilikuwa nasoma zaidi kuliko kufanyia kazi. Na of course hiyo ndio moja ya changamoto tunaoipata hasa tunapokuwa hatuko kwenye mastermind program, hatuko kwenye coaching program. Faida ya mastermind ni kwamba unasimamiwa kila siku, kuna mtu anakupigia kelele, anakukera kwa nini hujafanyia kazi. Yaani anakukera kwa ajili ya mafanikio yako wewe mwenyewe. Yaani ukienda na story, utapiga story siku ya kwanza unaweza ukaachwa. Utaitikiwa tu okay sawa. Kwa hiyo vipi utapewa nafasi ya kupanga mwenyewe ratiba yako. Siku ya pili, siku ya tatu, ikifika hata nakumbuka siku moja nikuja nikaulizwa kwamba hebu tuambie wewe umeamua biashara yako. Maana mimi issue yangu kubwa ilikuwa ni kwa sababu ni mwajiriwa, kila siku excuse yangu niko busy na mwajiri. Nikaulizwa swali moja na kochi wangu Ima kwamba hebu tuambie wewe unataka biashara yako kuifanyia kazi masaa mangapi, muda ambao unaweza kudedicate kufanyia kazi biashara yako, ili sasa tunapodili na wewe tuwe tunadili na wewe kwenye huo muda, kwa sababu isionekane kwa wewe nikaonekana. Maana nikaulizwa biashara yako unahisi inahitaji masaa mangapi ili iweze kusimama kwa siku? Nikataja, akaambia okay, kwa hiyo unahisi kwamba hiyo siku kwa siku wewe huwezi kupata hayo masaa kabisa? Kaanza kupiga hesabu, nikaona hapana, muda unapatikana, ila ni vile mindset zetu zilivyokaa. Kwa hiyo mwanzo tulistruggle, tulipoteza muda mrefu kwa sababu ya kutofanyia kazi, lakini kiukweli baada ya kuingia mastermind matokeo ndio hasa niliyaona kwa sababu ya ile follow up ya kila siku, kitu ambacho unakuwa na uoga nacho, unapata msukumo ambao unafika point ule msukumo unakuwa mkubwa kuliko ule uoga wako. Kwa hiyo inabidi sasa ufanyie tu kazi ili at least uweze kuondokana na ule msukumo, na unapofanyia kazi matokeo unaanza kuyaona. Mimi nafikiri nishaelezaga watu sana, mimi hata kupiga picha tu ilikuwa ni shida kwangu. Yaani unaweza ukaingia kwenye akaunti zangu za Instagram, sijui Facebook, nilifungua pengine za miaka hata 10, 5, 6 sijui, lakini huwezi kukuta picha yangu nimepost. Unaona, sio mtu ambaye nilikuwa napenda kupost post vitu kwenye, mimi naingia nitasoma habari za watu wengine, lakini unakuja huku unaambiwa unatakiwa urushe tangazo. Tena mbaya zaidi, mimi wakati nahangaika kurusha tangazo, dokta akaniambia, we Munibullah unahangaika nini kila siku, mara picha mara nini? We kwa soko lako unatakiwa urekodi video tu ya sekunde 15, 30, unajielezea pale. Akanipa maelezo. Nikaona sasa huwezi amini, hiyo video niliichukua karibia wiki mbili nahangaika. Nishaenda mpaka kwa wale jamaa wanafanya photo shoot nini wale wanafanya shooting hawa. Nikaenda wanapiga picha sijui nini, nikarekodi video, nikaja kukuta bado haifai. Nikahangaika, baadaye nikaona tabu yote napata ya nini? Ngoja tu nirekodi video mwenyewe. Nikageuza simu nikajirekodi tu mwenyewe na kasimu ka Tecno kangu mzee, safi kabisa. Ka video kakatoka, nikashare kwenye group, nikapata comment kwamba video iko vizuri, nikaenda nayo hewani. Kwa hiyo nikajikuta nilitumia mpaka gharama za kuwafuata watu wanipige, wanifanyie shooting, tengeneza script nini unasoma. Kwa hiyo mwisho wa siku utakuja kugundua kwamba matokeo yanategemea kufanyia kazi. Otherwise kama hufanyii kazi huwezi kuona matokeo. Kwa hiyo muda mwingi ulipotea huko. Nilipoanza kufanyia kazi, matokeo yakaanza kupatikana, leads wakaanza kuja, na leads wanapokuja unafuata zile hatua zinazofuata. Wakija unawafundisha, unawapa value, then mambo yanaendelea yanajipa.
Sasa brother Munib, kuna issue moja. Umeanza kuuza kwenye soko lako. I remember bidhaa zako za mwanzo ulikuwa unauza 30,000, bei ndogo. Na nadhani uko pia una bidhaa za bei ya juu. So tuambie kwanza, why ulianza kufikiria kuuza za bei ya chini and ikawaje ukaja ukabadilika ukaingia kwenye bidhaa za bei ya juu? Hebu tupe story hapo behind the scene, mambo yalivyokuwa.
Of course, Kwanza kuna vitu viwili. La kwanza kabisa ilikuwa ni kwenye kutesti soko, kuona kama soko linaweza likaconvert. Na ili kuona kama soko linaweza likaconvert, unaanza na ofa ambazo ni kubwa zaidi, kwa maana zitakuwa na bei ambazo ziko chini, yani bidhaa ni ya gharama kubwa, lakini unaitangaza kwa bei ya chini ili uone kwamba soko linaweza kuconvert, una nguvu ya kuwauzia watu, watu wameanza kukuamini. Kwa hiyo hiyo ni factor mojawapo ambayo ilinifanya kuuza bidhaa za bei ndogo. Lakini hiyo factor ni factor mojawapo tu, lakini ukweli mwingine uliofichika nyuma ni ule ugomvi wetu wa siku zote wa zile limiting beliefs zetu ambazo unaona kwamba watu nikianza kuwatajia mabei makubwa makubwa hapo wanaweza wakatoka nduki. Kwa hiyo unaanza kutengeneza mazingira ya wanasema ya kuuzunguka mbuyu badala ya kuukata. Yaani unajua kabisa huu unatakiwa ukatwe, alafu sasa wewe unajifanya unauzunguka, unaukagua kwamba huu mkubwa kiasi gani na nini, wakati unatakiwa uchukue shoka uanze kuukata mpaka utakapoishia. Kwa hiyo siku za mwanzo hivyo, yani unauza bidhaa za thamani ndogo, unatoa ofa, na nilikuwa sitoi kabisa hadi zile bidhaa za thamani kubwa za bei kubwa nilikuwa sizitangazi kabisa kwenye ofa zangu. Yaani nafundisha tu vile vitu ambavyo najua vinaweza kuwasaidia na nini, na wanaonyesha kwamba vina msaada kwao, then nawatangazia ofa ya vile vitu ambavyo bei zake ni ndogo ndogo. Ushaona? Sasa ukafika wakati ndio hivyo sasa unaangalia kwamba okay, nauza bidhaa ya 30,000. Of course nilikuwa nauza 30,000, baadaye nikaipandisha nikawa nauza mpaka 50,000, baadaye nikapandisha 60,000, baadaye nikapandisha mpaka 80,000, na bado watu walikuwa wananunua. Lakini bado unaangalia kwamba okay, mimi nikianza kuuza bidhaa za 80,000 mpaka zitimie milioni, maana yake natakiwa nipate hizo 80 80 zije ziwe karibia 120 huko.
12 huko.
Ehe. Of course, kama zitimie 12 ya ndio nipate milioni 1. Na mimi wakati naingia, target yangu ya kwanza kabisa ilikuwa ni kupata angalau milioni 3, unaona, kwenye biashara. Sasa unaona kwamba maana yake 12 times 3 maana yake watu 36 uwauzie. Kwa hiyo hivyo sasa nikaja wakati tunaongea kwenye kwa sababu kama tunavyosema siku zote lazima tuwe tuna present progress zetu kwenye conference. Kwa hiyo nikaulizwa hilo swali kwamba maana yake wewe bidhaa zako ni hizi tu au una bidhaa nyingine? Nikasema bidhaa nyingine ninazo, lakini kwa nini hauuzi sasa? Sasa nikaanza kujiuliza kwa nini siuzi tena? Mimi tayari najua hapa watu ukianza kuwatajia bidhaa milioni 2 wanaweza wakakimbia, sijui inakuwaje. Kwa hiyo hiyo ikawa inanipa shida, lakini nikaambiwa kwamba swali niloulizwa kwamba ni nani kasema kwamba hiyo bei ni kubwa watu hawawezi kulipa, ni wewe au ni wao unaowauzia? Kwa sababu unatakiwa wao ndo waseme kwamba bei ni kubwa, wewe unaanza kuogopa mwenyewe. Kwa hiyo nikaja kugundua kwamba ile bidhaa za bei kubwa, na hiki nafikiri ndio kitu watu wanatakiwa kukijua. Mara nyingi tunaogopa kuuza bidhaa za bei kubwa, si kwa sababu watu hawawezi kulipa bei kubwa, bali ni kwa sababu sisi wenyewe tumejiambia story kwenye vichwa vyetu kwamba watu hawawezi kulipa bei kubwa. Bidhaa ile ile nimekuja kukuta kwamba, na kweli baada ya kugundua hicho kitu nikaja kukuta kwamba kuna watu wanauza bidhaa, wakati mwingine mtu anauza vidonda vya tumbo, anauza dawa 25,000, lakini kuna watu hiyo dawa ya vidonda vya tumbo anauza mpaka 400,000 dozi moja. Ushaona? Kwa hivyo shida sio watu kuweza kulipia hiyo bei, shida inaanza na we mwenyewe. Kama we mwenyewe huiamini, yani hujiamini na ile bei yako, hakuna mtu atakuja kulipa, hakuna mtu atakuhurumia akwambie pandisha bei, mimi nitanunua kwa bei kubwa. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio unatakiwa kuwatengenezea watu hiyo, kutengeneza kwanza confidence kwako mwenyewe na waonyeshe watu kwamba kile kitu chako kinatakiwa kiuzwe kwa thamani gani. Kwa hiyo thamani unatakiwa uipange wewe na usiwasubirie watu wengine wakupangie. Kwa hiyo mimi nilipokuja kuwa challenged kwamba kwa nini unahofia kuuza bidhaa za bei kubwa, nikajaribu kutoa maelezo yangu, lakini mwisho wa siku ikaonekana kwamba ni hofu yangu tu ambayo ninao mwenyewe. Kwa hiyo baada ya kuwa pushed nikasema sasa hakuna namna, wacha niiweke na yenyewe mezani, alafu matokeo ndio yatakayoamua. Na hapa ndo hiyo kitu, yaani mara nyingi watu sisi tunaanza kujitengenezea wasiwasi wenyewe kwamba vipi kama watu hawatokubali, vipi kama watu wataniona tapeli, vipi kama watu wata left group. Unaona, sasa hivi ni vitu tunajiambia vinatupa shida, lakini tunatakiwa kujua kwamba tuko pale kwa ajili ya kutatua changamoto za watu.
Kama watu hawatokuwa tayari kujinyakulia ofa yangu, hilo sio tatizo langu. Vitu ambavyo nimejifunza kwenye mastermind ya Online Profit ni kwamba mara nyingi kwenye biashara tunapopata changamoto kwenye biashara au tunapopata mkwamo kwenye biashara au kutopiga hatua, huwa tunahangaika kutafuta sababu zilizo nje ya sisi wenyewe. Yaani kwamba let's say watu hawataki kununua, sijui labda nimechagua soko vibaya. Yaani mtu anaangalia vitu vingine vya nje, au watu hawana hela kipindi hiki. Maana hayo ndo maneno tunaambiana kwamba tarehe hizi watu hela hawana, au hiki kipindi sijui cha mwisho wa mwaka labda watu wanapeleka watoto shule. Yaani hayo ni majibu tunajipa sisi ya nje, lakini the reality is matatizo mengi au hatua yote ya biashara, whether kupiga hatua au kukwama kwa biashara, sababu ya kwanza iko ndani yako wewe unaifanya biashara mwenyewe. Kwa same applied hata kwenye price. Yaani wewe price ile unaoiona kwamba umeipanga hiyo price yako let's say ya 100,000 au 200,000, ambao ndo unaiona ndo the kubwa, yaani wewe unaona ndo price kubwa kabisa kwenye bidhaa yako, ni kwa sababu wewe, sio kwa sababu ya wale wanaonunua kwamba hiyo ni price kubwa, bali ni kwa sababu wewe kwako hiyo ndo umeiona kubwa. Kwa hiyo the limit uliojiwekea wewe ndio hiyo hiyo limit ambayo itaenda biashara yako kuishia. Kwa hivyo kadri utakavyoongeza lile goli, yani unasema utakapotanua goli kwamba mimi bana limiting belief yangu nataka ifike hapa, kwamba mimi wateja wangu watanunua bidhaa ya milioni 2, mimi hiyo ndo bei ninayouza. Naweza nikakupa story leo hii yenyewe. Kuna mteja nilikuwa na challenge na nini naye sale ambayo nimefanya leo. Mteja kaja amekuja na majibu yake tayari, unaona eh? Na of course tayari bei tulikuwa tusha negotiate na nishakubaliana naye bei tayari, lakini imefika kwenye level ya kulipia akaanza tena kuleta story za kutaka ile bei ipungue tena pale kama 100,000 hivi, no, kama 200,000 alikuwa anataka ipungue. Kwa hiyo unaona kwamba mtu anakuja anajaribu kukutikisa. Sasa wewe ndio unatakiwa kuamua kwamba huyu atalipa au hapana, na tunarudi pale pale kwamba I'm here to save him, niko kwa ajili ya kutatua changamoto yake. Sasa kama yeye anaona hiyo 300,000 au 400,000 iliyozidi hapo kwenye bajeti yake ni kubwa kuliko changamoto inayomkabili, it's fine, ni uamuzi wake. Kwa hiyo hatolipia, let him go, kwa sababu huwezi kumuuzia kila mtu. Kuna watu utawauzia, kuna watu hawatanunua. Kwa hiyo pia tunatakiwa kuwa positive sana hiyo. Wakati mwingine hiyo inatutesa sana kuona kwamba nitapoteza mteja, nitakosa mteja, kwa hiyo unaona ushushe bei. Hapana, haitakiwi iwe hivyo. Wewe tengeneza malengo yako, weka malengo ya biashara yako, kisha weka price zinazoendana na biashara yako. Make sure unawapa watu value ambayo kweli inaendana na kile unachoenda kutoa. Make sure bidhaa yako ni kweli inaenda kutatua changamoto yao. Weka bei mezani. Sasa utamwacha yeye apime uzito wa tatizo lake na uzito wa bei uliomtajia. Ukiona ameshindwa, maanake huyo hana shida inayolingana na thamani ya suluhisho unaloenda kumpatia. Kwa hiyo wala isikupe shida, sio mlengwa wako. Lakini kama kweli ni mlengwa wako, he will pay. Na nakumbuka dokta mara nyingi amekuwa akisema kwamba, na ndo hasa nilianza kumsikia yeye akisema kwamba ni rahisi kupata mteja mmoja akakulipa hela nyingi kuliko kutafuta wateja 100 wa kukulipa hela kidogo kidogo zitimie kama ile ya hela nyingi.
Thanks a lot. So ningependa nikaribishe maswali yenu direct. Kama una swali lolote please drop hapo kwenye comment ama kwenye chat. Nitaweza kulisoma then Brother Munibu ataweza kujibu. In case itahitajika mimi niwajibu, basi pia nitaweza kujibu. So let's jump in. I can see Anita anauliza swali kwa mimi nakwama kwenye value, nashindwa kujua value nzuri na naweza itoa wapi ama nifanyeje ili niweze kutoa value ambayo itamgusa mlengo wangu.
Yes, nafikiri kitu cha kwanza ambacho anatakiwa kukijua, kabla ya kukwama kwenye value nzuri, kwanza sijajua ametumia factor gani kujua kwamba value yake sio nzuri alionayo mpaka sasa, kwa sababu hiyo ndo shida iliyopo.
Yeah, sure.
Yaani mpaka sasa hivi nikikuuliza Anita kwamba wewe unajijua kwamba una value nzuri au sio nzuri, umetumia kigezo gani kuiona value yako sio nzuri? Unaweza kukuta hiyo value ambayo unayo unaidharau tayari ni value nzuri, ila kwa sababu wewe unaogopa kuifikisha kwa watu. Kwa hiyo shida sio value, shida iko ndani yako. Ndio ile kitu nilikuwa nasema kwamba kinachotukwamisha kupiga hatua hakiko nje, kiko ndani yetu. Kwa hiyo first of all, hiyo value ulionayo ifikishe kwa watu, Then uone impact, uone response ya watu kwamba hawarespond au wanarespond au wanarespond namna gani, wanapata matokeo au hawapati matokeo, then unaendelea kuimprove. Nakumbuka Dr. Saidi ana msemo wake mmoja, anasema hakuna idea nzuri, you can take it to the value pia.
Yeah.
Hakuna value nzuri. Sisi wote unaona tunaendesha madarasa huko, tulianza na value fulani, then tukaendelea kuimprove. Kadri unavyoendelea unaona okay, hapana, hii kitu natakiwa nikiondoe, kauli hii natakiwa nisiseme tena kwenye darasa langu lijalo. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo first of all, kitu ambacho naweza nikakushauri ni kuanza kupractice. Hiko ambacho unakiona kwamba sio kizuri, iko kiweke kwa watu, hakikisha umekifikisha kwa watu, then sasa watu ndo watakwambia kwamba ni kizuri au sio kizuri. Na by the way, hata kama response ni nzuri, bado pia haiwezi kuwa nzuri kwa kila mtu. Yaani hata kama value yako ni nzuri, una darasa la watu 100, haiwezi kuwa nzuri kwa watu wote 100. Kwa hiyo the first thing, fanyia kazi kwanza. Unasema value yako sio nzuri, umetumia factor gani kuona value yako sio nzuri? Lakini baada ya kuwa umeshaanza kutoa sasa, unaendelea kuji upgrade, usome kwa watu wengine walioandika au walioproduce materials mbalimbali, content mbalimbali kuhusiana na field ambayo wewe unadili nayo. Kwa kadri unavyosoma unaongeza. Kwa hiyo unatakiwa uanze na kile ulichonacho, then the more unavyoendelea kupractice unaendelea kuji upgrade. Na kwa sababu wewe unajiposition kama mtaalamu, kwa kila siku unatakiwa kuongeza kitu katika taaluma yako ili kuwafanya audience wako uweze kutatua changamoto zao. Unaona, uweze kutatua changamoto zao, kwa sababu hiyo ndo target, ni kutatua changamoto, sio kuuza. Kuuza ni matokeo tu ambayo yanakuja yenyewe. Cha kwanza uweze kutatua changamoto zao.
So let's have the next person hapa. This is Mwajuma Msham anasema naomba utuelezee unaliandaje group lako kabla ya kutoa offer ili walengwa waione na wa engage.
Yes, by the way nashukuru. Kwa hiyo nikimalizia kwa yule wa value kwamba hata mimi wakati naanza nilikuwa sijui hata niongee nini, lakini nikaanza na kile nilicho nacho, then baadaye nikaendelea. Kwa hiyo usiogope. Nikirudi kwa huyu anayeuliza namna ya kuliandaa group kabla ya kutoa ofa ili walengwa waione na waengage. Of course mimi kuna vitu viwili navifanya. Kitu cha kwanza kabisa, na nafikiri hichi ni kitu ambacho ningeshauri pia wenzangu wawe wanakifanya, kina msaada mkubwa sana, na nilipata nacho tabu mwanzoni wakati ninaanza kufundisha, kwa sababu unaingia kwenye group huwaoneshi watu kwamba una nia ya kuwauzia, na hatuwaoneshi kama una nia ya kuwauzia kwa sababu hakuna mtu anapenda kununua, na hata wewe pia unatakiwa ujitengeneze mindset yako kwamba unaenda kuwasaidia. Sasa wakati unawasaidia, lakini unafika wakati na wewe unahitaji kuuza. Sasa kuna kama conflict ndani yako kwanza wewe mwenyewe kabla haijafika kwa watu wengine. Kwa hiyo mimi jinsi ninavyoandaa watu, kitu cha kwanza ninapoanza tu kufundisha darasa, first of all nina share nini ule ujumbe wangu wa kujenga bond na authority, kwa maana ya kuwafanya watu wanijue who is Munibullah na kwa nini wawe tayari kunisikiliza kwenye kutatua changamoto zao. Kwa hiyo nikishawapa hiyo, ambapo nawapa kama introduction ya mimi nilikotoka, vitu ninavyofanya na nini, knowledge yangu, then naanza darasa. Nikishapiga darasa siku ya kwanza, watu wakishapata zile nondo za moto tayari wanakuwa wameshaanza kuvutiwa na mimi na kupenda ninachokifanya. Sasa pale pale kabla ile furaha yao haijaisha, nashusha ujumbe special kabisa. Tena huwa natumaga message ya kwamba nina ujumbe muhimu wa kushare, kama ungependa kusikia naomba ucomment. Kwa hiyo response wanakuja wengi kwa sababu tayari washaanza kuona utamu wa value yangu. Sasa wakishakuja tena nawaambia ni ujumbe muhimu kuhusu siri ya darasa hili, kwa sababu mpaka wakati watu wanajiunga, wengine wanawaza labda kutapeliwa, wengine wanajiuliza kwa nini mtu afundishe bure. Kila mtu ana swali lake. Kwa hiyo mimi wanawaambia ujumbe muhimu kuhusu siri ya darasa hili ambao wengi wao hawaijui. Kwa hiyo watu wanataka kujua kwamba kuna siri gani kwenye hili darasa. Huyu jamaa ameshaanza kufundisha jana, kumbe kuna siri nyingine hatuijui. Kwa hiyo wakishakuja wakitimia, na washushia ujumbe kwamba mimi naitwa fulani, ni mtaalamu wa kutatua changamoto fulani. Yes, kwa hiyo wakishatimia idadi ninawaeleza kwamba mimi naitwa fulani na ninatoa huduma fulani ambayo pamoja na hiyo huduma mimi ninafanya biashara. Kwa hiyo tuna hii darasa la bure ni kwa ajili ya kuwasaidia watu kupata awareness na nini. Tutaeleza sawa na maelezo sawa na mazingira yao yalivyo, lakini ninawaweka wazi kwamba mimi ninafanya biashara pia nje ya hili darasa ambalo ni la bure, sawa? Na kitu cha kwanza, kwa hiyo njia ya kwanza ni kuwaweka wazi, waweke wazi watu kwamba utakuja utatoa ofa ya program zako ambazo unaziuza kwa watu wengine, lakini kwao utazitoa kama zawadi kwa gharama ambazo, kwa sababu ni wao umewakusanya kwa ajili ya darasa na nini. Kwa hiyo watu wajue kwamba kutakuwa na program ya kulipia. Hiki ni kitu muhimu sana. Badala ya ile unaenda tu free free free, alafu from nowhere unaibuka pap unatangaza ofa, unakuwa kama watu umewashtua. Kwa hiyo mimi kwanza huwa ninawaeleza ya kwamba kuna program tunazitoa ambazo ni za kulipia au tuna bidhaa ambazo tunaziuza. Kwa hivyo sisi tutatoa darasa la bure ambalo darasa letu hili la bure ukilitumia vizuri lina nafasi lenyewe tu la kukusaidia kuondokana na changamoto zako kwa zaidi ya 90%. Lakini mwishoni tunazo pia huduma zetu ambazo tunaziuza, na kwenye fursa ya darasa hili tutawatangazia wale watakaokuwa na nafasi watajinyakulia, kwa sababu tutatangaza kwa bei ya ofa, ukiachana na zile bei halisi ambazo tunauza kwa watu wengine. Kwa hiyo tayari watu wanakuwa wako aware kwamba pale kweli unawasaidia wapate matokeo na watapata matokeo kama watakusikiliza, lakini still utawapa nafasi ya kunufaika na huduma zile ambazo ni za kulipia kwa bei ambazo ni za ofa. Kwa hiyo mimi hicho ni kitu cha kwanza ninachokifanya. Kitu cha pili, ninapokuwa nataka kutoa ofa, ninawaandaa kabisa kwamba baada ya kuwa nimefundisha darasa kwa siku 5 hivi, then ninawatangazia kabisa ya kwamba kesho tutakuja kutoa zawadi kwa memba wa grupu hili, au tutakuja kutoa ofa, vyovyote vile kabisa kwamba bwana watakuwa tayari kujinyakulia ofa. Wakati mwingine una draw ile attention yao kwamba leo nilitangaza kwamba nitatoa ofa, kwa hiyo wale ambao wangependa kupata ofa kutoka kwetu wa comment. Kwa hiyo unakuta watu wana comment kwa sababu bado wanakuwa hawajajua utatangaza vitu kwa bei gani. Then muda ukishafika sasa unawawekea mzigo wao pale. Kwa hiyo mwenye bahati yake anajinyakulia, yule aliyo tayari anajinyakulia. Of course watu ambao ameuliza watu unapambana nao vipi wale wanaojibu mambo ya ajabu na matusi na maneno ya kudisappoint. First of all, be positive. Kuwa positive kwa sababu mtu anayekujibu wewe negative au anayekuambia maneno machafu, tatizo liko kwake, sio kwako. Kwa hiyo wala huyo mtu hatakiwi kukusumbua. Siku za mwanzo ilikuwa inanipa shida kidogo kwamba huyu ameniita tapeli, ameniambia wewe ndo mwizi wenyewe, sijui nini. Lakini baadaye nilipokuja kuna nini nikaona hapana, mimi nina malengo makubwa, nina safari ya mbali. Sasa kwa nini nihangaishwe na watu? Na kwenye kutimiza lengo langu kuna watu watakuwa positive, kuna watu watakuwa negative. Kama watu wako positive wote, something is wrong there. Na kama watu wako negative wote, something is wrong. Yaani kwenye dunia hii lazima utafika point utapata watu watakaokubali na watakaokataa kwenye kitu chochote unachokifanya. Kwa hiyo ukiona kwamba kuna watu wanakuwa negative, jua kwamba dawa imefika mahala pake. Yaani hawezi kukupenda kila mtu. Wengine ni competitors wako ambao wanajaribu kukudisappoint ili usiendelee. Kwa hiyo take it positive, endelea. Na uzuri ni kama mimi watu ambao wana comment negative, sometime hata nikiwa na time na wajibu tu positive. Nashukuru kwa ushauri wako, tumeupokea na tutauzingatia kwa ajili ya kuboresha matangazo yetu ya siku zijazo. Very positive kabisa. Na yule ambaye time yangu hainiruhusu, kuna wakati mimi nilikuwa napata tabu kuona hizo comment za negative, lakini baadaye mpaka nikawa najisikia hamu kuziangalia, kwamba kuna siku nikiwa energy imepungua naingia kwenye comment za watu kwenye tangazo langu ili kuongeza energy, nione nani na nani amecomment negative. Kwa hiyo tengeneza mindset yako, kuwa positive, then tumia zile negative comment zigeuze kuwa fuel kwa ajili ya kusonga mbele zaidi, kwamba you need to prove them kwamba you are a right person.
Okay, yeah, the next question hii hapa. Mtu anauliza ukitoa value, umetoa offer, watu hawakununua, je, hilo group unafunga au unafanyaje?
Kiukweli hutakiwi kufunga. Na kwa nini ufunge? Ukifunga maana yake kwamba wewe haukuwa pale kuwasaidia, ulikuwa kwa ajili ya kutimiza malengo yako ambayo unaona hayajatimia, ndio maana umeamua kufunga. Kwa hiyo hutakiwi kutengeneza hichi kitu kabisa kwa audience wako katika hali yoyote. Yaani, na ndio maana nimekuonesha hata kama wako negative, Wewe kuwa positive. Mimi nakumbuka katika watu ambao nimewahi kuwauzia, kuna watu ambao mwanzo wali react negative kabisa kwenye madarasa yangu, lakini in future hao hao ndo walikuja kuwa wateja wangu. Watu wana sababu nyingi sana za kutonunua, wakati mwingine bado hawajakuelewa, inawezekana pia wameshapigwa sana huko walikotoka, wana maumivu yao tayari, kwa hiyo wanaona huyu naye ni kama wale tu ambao wanatuuzia then wanapotea. Kwa hiyo unapofunga group una prove zile story ambazo wao wanazo kwenye vichwa vyao kwamba you are not a right person. Lakini unapoendelea kuwepo, watu wanakuona, unawafanya watu waendelee kuona huyu kama angekuwa muuni muuni tu angekuwa ashapotea, angekuwa ashafunga grupu, ashaondoka, au ameshaliloki grupu, hamna mtu ana comment, hamna mtu anafanya nini. Lakini unapoendelea kuwaacha, unawafundisha, na kama darasa lako let's say labda uliwaeleza kwamba litakuwa la muda fulani, alafu ule muda umefika, hata kama madarasa yakipungua sio mbaya sana, lakini keep present, yani hakikisha kwamba upo, tuma vitu ambavyo vinawafanya waone wewe upo, hata kama havitakuwa kwenye ile format ya mwanzo kwamba labda kila siku unaendesha darasa, basi at least kila baada ya siku moja au mbili unatuma kitu kuwaonesha kwamba you are still there, yani upo na upo kwa ajili ya kuwasaidia. Hata kama uliwaambia darasa ni la wiki moja, alafu wiki moja imeisha na hawajanunua, endelea kuwaonesha kwamba upo. Kwa hiyo hichi kitu cha kwanza, usikimbilie kufunga darasa. Na mimi nina magrupu ambayo hayakununua siku za mwanzo, lakini sasa hivi yameanza kununua. Yani mtu grupu mpaka nilishalikatia tamaa, magrupu yangu ya mwanzo kabisa, lakini unakuta mtu anakufuata inbox, anaanza kukwambia brother, mimi kijana wangu ananisumbua biashara, kwenye biashara kila siku napoteza hela hivi. Unamshauri, unamshauri, baadaye unamuelekeza kwenye uelekeo wako, anakubali kujinyakulia ofa, ananunua bidhaa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hutakiwi kupanic. You need to relax and unajaribu kuangalia kwamba wapi. Kwa kama watu hawajanunua, chunguza. Kama nilivyosema mwanzo, kama utakuwa umekumbuka vizuri, nilisema mwanzo kwamba angalia tatizo lote kwenye biashara yako, usilitafute nje, litafute ndani yako wewe. Ukifunga grupu ni azifu wale memba wa hilo grupu ndo tatizo. Jiulize, kwa nini watu hawajanunua? Nimetoa ofa, watu hawajanunua, nina tatizo gani within? Either value yangu haikuwa powerful, either mimi mwenyewe sina confidence. Hiyo bei niliyowatajia mimi mwenyewe moyoni mwangu tayari nimeinunua, kwa sababu kama hiyo bei we mwenyewe kwenye moyo wako hujainunua, hata ukiwatajia watu utakuwa unataja kitu ambacho we mwenyewe nafsi yako haiamini kwamba hicho kitu kinaweza kikanunulika. Kwa hiyo usitafute sababu nje, tafuta sababu ndani yako. Umetoa group, umetoa offer, umetoa value, hawajanunua, jipe muda wa kujua kwa nini watu hawajanunua. Wapigie simu, ongea nao, na ukiwapigia simu usiwapigie simu kuwauliza kwa nini hamjanunua. Wapigie simu kuelewa maendeleo yao. Group lina watu 100, 200, piga simu kwa mtu mmoja baada ya mwingine, utapata majibu. Kadri unavyoongea nao utagundua kwa nini watu hawanunui na utaona vizuri kwamba unaweza kuboresha wapi. Mpigie simu, brother Munibullah, habari yako? Vipi umefuatilia madarasa yangu? Ndio. Vipi unaendeleaje? Kama ni ishu ya afya, vipi afya yako saizi? Ulifanyia kazi? Changamoto imepungua, imeongezeka? Unafikiri kitu gani tukusaidie zaidi kuboresha? The more unavyoendelea kuongea naye utagundua kwamba huyu mtu kwa nini hajanunua. Kuna mtu pengine hata ofa yako hakuiona. Inatokea hiyo sometime, umetoa tangazo, umetoa ofa yako, lakini kumbe watu hata hiyo ofa yenyewe hawakuiona. Wewe unafunga group, kumbe watu hawakuona ofa, wanakuja kushtukia kwamba group lilishafungwa. After all, group lenye watu 100 unaweza ukajikuta umewauzia watu wawili au watatu, au imezidi sana watu sita, saba. Sasa wewe umelifunga, kumbe wale watu saba ambao walitakiwa kuiona tangazo lao, mmoja siku hiyo simu haikuwa na chaji, mwingine alikuwa ameenda kusalimia mama mkwe ya kuwasha data, mwingine hivi. Kwa hiyo unakuja kushtuka kwamba umefunga, kumbe ilikuwa ni group ambalo ungeweza kuuza. Kwa hiyo usikimbilie kufunga group, be positive na kuwa pale kwa ajili ya kuwasaidia watu. Na
Yeah, so I think taijibu tu hili swali hapa, anasema kama watu 100 kwenye group watakuwa wapigie simu kama watu wangapi? Hii jibu liko straight. Ushasema kuna watu 100, pigie simu watu 100.
kitu kimoja ambacho kingefaa watu wakijue kwamba mara nyingi watu wanapenda kutafuta njia ya kupunguza kazi za kufanya. Yaani hutakiwi kutafuta njia za kupunguza kazi za kufanya, unatakiwa kutafuta njia ya kuhakikisha kazi zinafanyika kwa wingi ili uweze kupata matokeo makubwa.
Yeah, sure.
Kwa hiyo kama anavyosema coach, una group lina wanafunzi 100, pigia simu watu 100. Siku moja nilikuwa naeleza kwenye live moja hapa kwamba mimi nishapigia simu siku moja mpaka saa 4 usiku, niko na mke wangu, tena wife amekaa ananisomea zile namba nimekopi kwenye daftari, naziandika napiga. Unaona, mpaka namwambia hivi saa 4 saa hizi, ananiambia hamna shida, wewe wapigie, kama watapokea watapokea, wasipopokea basi.
Hapa tunapata na ushauri wa ndoa.
Of course coach, una msaidizi wako mmoja matata sana, ni Kero.
Nani huyo?
Ndo huyo sasa amenikalia kooni, ananiambia kwamba wewe wapigie tu, kama watapokea it's fine.
Ah, yeah.
Kwa hiyo usitafute sababu ya kupunguza activities. Siku zote tafuta sababu ya kuongeza activities, kwa sababu activities ndio zitaamua matokeo yako. Lakini wewe ukisema bwana jua limezama saa hizi watu watakuwa wamelala, wewe mbona hujalala? Wewe uko macho, kwa nini useme wenzio wamelala? Kwa hiyo mpigie simu, akikwambia amelala, mwambie okay, samahani kwa kukusumbua, tutaongea kesho. Na kesho mpigie mchana tena, mpaka yeye mwenyewe aseme kwamba sitaki unipigie simu, ndo utamwacha.
Yeah, sawa, sure. I think hii imeeleweka. Kama wewe hujalala, kwa nini wao walale?
After all, kitu kimoja muhimu cha kuwepo kwenye kichwa chako ni kwamba you are calling them to save them, not to sell to them.
Hii adhani imeingia. Yeah.
Wewe unawapigia kuwasaidia. Sasa kama unataka kumsaidia mtu, umempigia mtu saa 4 usiku hataki kusaidiwa, that is not your problem, ni tatizo lake yeye, kwa sababu wewe umempigia not for any other reason, just to save him. Umempigia ili kumsaidia kujua changamoto yake, anaumwa, ni kisukari, ni vidonda vya tumbo, sijui ni nguvu za kiume, ni whatever, au kama ni wakala, kama kwangu mimi, pengine hiyo siku nampigia mimi ndo kesho yake wezi wanataka kuingia. Si bora tu apokee hiyo simu yangu, pengine solution nitakayomuelekeza itamsaidia. Kwa hiyo unapompigia tengeneza mindset kwamba nampigia kumsaidia. Akiwa negative, it is not my problem, ni problem ya kwake. Simple like that.
Okay, kuna swali lingine nasema, kwa huduma unayotoa ni maumivu gani unawaambia wateja iwapo hawatanunua kwa bei kubwa? So issue ni hapa masoko yanatofautiana. Wewe unaangalia soko lako wewe, wana changamoto gani kubwa itawatokea. Mtu upo kwenye pressure ama magonjwa ya moyo, naambia usipochukua hatua utakufa. Familia yako unaosema unaitafutia pesa uilishe, hautakuwa nayo tena, nani atakayeitunza? At end of the day, kwamba hiyo unavyoambiwa milioni 1 kuokoa maisha yako, usipolipa manake kifo kitakuandama, utakuwa ume lose the game. So I think yeah, inategemea, hatuna majibu exactly haya ndo majibu yenyewe. Ni kwamba soko lako unaangalia unakuza vipi maumivu yake uweze ukananilio. Hope watu wamenufaika sana, watu wamesema asante sana, asante sana, vi-emoji vya moto vingi, shukran, I really appreciate. Brother Munibullah, umefanya kazi nzuri, umeitendea haki. 1.5 an hour ambayo tumespend hapa. Nikushukuru sana. Umetoa zaidi ya vile ambavyo tulitegemea. You did an amazing job, asante mno. Yeah, shukran sana. So I hope guys tumejifunza. Niwatakieni usiku mwema, mmetisha sana. Enjoy your good night.